Mambo vipi Tanzania? Je, unafahamu kuwa Star Times Tanzania imekurahisishia zaidi kwa kukuletea huduma zao za kidijitali kiganjani mwako? Ni rahisi zaidi kwani kwa sasa wamezindua application ambayo itakuwezesha kukitawala zaidi king'amuzi chako kwa kupitia simu yako aina ya Android. Ni rahisi zaidi. Hii ndiyo application ya Star Times ambayo ina huduma mbalimbali kama kununua vifurushi vya Star Times, kuona vipindi mbalimbali. Hii itakuwezesha pia kuseti na kujua kwamba ni kipindi gani kinafuata na kipindi gani kimepita. Ili kutumia kwa urahisi zaidi hii application, inapaswa kila mtu ajisajili. Kama maelezo yanavyojiandika hapo, unatakiwa ujaze jina lako, email address au barua pepe, password na vitu vingine. Kishamaliza na click go. Kwa wale ambao washajisajili kama mimi, unaweza ukalogin kwa kutumia email address au unaweza ukaingia kwa kutumia social network kama Facebook na Twitter. Baada ya hapo itakwambia uchague nchi. Kumbuka kwamba hii application inapatikana katika nchi mbili, Nigeria na Tanzania. Kwa Watanzania una click next. Kama unavyoona, hizi ni huduma mbalimbali ambazo unaweza ukaziona ambazo zinatolewa na Star Times, lakini huduma hizi utazikuta katika hiki application ambacho kinapatikana kwa watumiaji wa simu za smartphone, namaanisha Android na zile za Apple. Kama hapa tunaona mwongozo wa chaneli mbalimbali kama hiyo TV1. Pia huku tunaona zimewekwa katika mwongozo rahisi kama za documentary, African music, movie, news na kadhalika, local channel ambapo tunaona kuna TBC channel 10, Star TV. Kwa hiyo ni rahisi zaidi, kwani unaweza ukakliki hiyo hapo channel 5 ukaona jinsi gani na maelezo yake ya hiyo channel. Pia tunaona kuna chat room mbalimbali. Hizi chat room ambazo zinakuwezesha wewe kama una tatizo unaliwasilisha hapo hapo, unapata majibu kutoka kwa wafanyakazi wa Star Times. Pia kuna channel ambazo kuna